Mojawapo ya Afrika
One of the country in Africa whereby
ambayo ni Afrika Mashariki huko, not Afrika Mashariki, Afrika Magharibi.
is East West Africa.
Haleluya, Magharibi.
Hallelujah. West Africa.
Hawa watu
These people,
nchi moja wapo ikawa imesaini kukubaliana na ushoga
one of the countries agreeing gayism
na tabia za kishoga na kwamba itawatetea.
and all behavior of gayism, and that to stand for them.
Haleluya, kwa sababu ya masharti ya kufutiwa madeni.
Hallelujah. Because of the conditions of being erased.
Kadri ya tunavyokwenda,
As we go, the situation of people, if we won't pray, wherever we go, everything that
hali ya watu kama hatutaomba, kila tunapokwenda mmomonyoko wa maadili unapotea, kwa sababu kuna watu wanalazimisha maadili yafe kwa wanadamu kwa sababu zao
there are people who are forcing taboos to die because of their own reasons to destroy people's future.
za kuharibu future za watu. Bwana aingilie kati.
May the Lord intervene.
Nchi yetu tutaiombea, Tanzania tutaiombea, Afrika tutaiombea, wanafunzi tutawaombea.
We are praying for our country. We'll pray for Tanzania. We'll pray for Africa. We'll pray for the students.
Kama kuna walimu ambao wametumwa kuenda kinyume,
If they are teacher, they are sent to go against,
kuwapeleka kinyume,
to go against.
sio walimu wale wanaofundisha masomo.
Not the teachers who are teaching the lessons.
Kuna wanafunzi wengine ni walimu kabisa, wameandaliwa kwa kazi hizo.
There are other students. They are teachers. They are prepared for that.
Bwana atupe macho ya kuona, na tutasimama na kuomba
May the Lord give us the eyes to see. And we will stand and pray.
kila tabia za giza na kila tabia za wanafunzi kujamiana kinyume na kuwaingizia masomo ya namna hiyo,
Every behavior of darkness and all the behaviors of communing against nature and enter those lessons.
hatutaruhusu katika jina la Yesu, na tutasimama kinyume nazo
We won't agree in the name of Jesus. And we will stand against them
kwa maombi na kwa tamko.
with prayers and by announcing families has to be,
Lazima familia ziwe salama, lazima watoto wetu wawe salama, lazima wanafunzi wawe salama.
and our children must be safe. That these students and all schools and all teachers, may God help them.
Mashule yote na walimu wote, Mungu awajalie kila katika shule na kila vyuo
And every school and every university, divinity have to take place in the name of Jesus Christ.
masomo ya dini yachukue nafasi pia katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba Mungu serikali yetu, masomo yote ya dini yaliyokuwa hayapo yarudishwe katika shule zote,
And we are asking for our government, all divinity which were not there, to be returned back to all schools
wanafunzi warudi katika misingi.
for the students to go back to the foundation.
Neno la Mungu ni neno lililojaa maadili mema,
The word of God, it is the word with morals
limejaa maadili ya baraka,
and the moral, the blessing morals in the families will be of blessing.
na familia zitakuwa baraka. Kwa jina, inua mikono juu, sema: Baba, ponya watoto wetu mashuleni, ponya watoto wetu walio mitaani, waepushe na makundi yasiyo sahihi
In the name, say, Father, heal our children at school. Heal our children in streets. May you protect them from the wrong
na makundi yaliyotumwa kuharibu watoto wetu, yaharibiwe yenyewe kwa jina la Yesu Kristo, na watoto wetu wawe salama.
and all groups which are sent to destroy our, may they be destroyed in the name of Jesus. And may our children be saved.
Paza sauti, omba,
Raise a voice and pray.
omba,
Pray.
ombea watoto wetu.
Pray for our children.
Tamka kutoka ndani ya moyo wako
Declare from your heart.
katika jina, sema nimepokea Baraka za ushindi.
In the name, say, I have Receive. Bless our children.
Tunatamka baraka, tunatamka uponyaji, tunatamka neema.
We declare blessing. We declare healing. We declare grace.
Amen.
Amen.